Karibu mama.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuniponya. Nilikuwa naumwa pamoja na familia, lakini tumeamka vizuri leo na watoto wameweza kwenda kanisani na mimi nimeweza kufika hapa.
Yesu asante. Natamka restoration kwa yule mume wako. Na asante Mungu kwa sababu ya ushindi wa hii case. You don't understand what I'm talking about. Asante Yesu kwa ajili ya hii case. Maana mume wako kwa kuwa yupo tu kwenye hii case anashinda kwa sababu walionewa. Masuva kere mahanda usupalama. Siteketai. Thank you Holy Spirit. Amen. Mungu akubariki. Nimesema asante kwa ajili ya kesi. Unaelewa maana yake? Amekwambia chochote? Haya, rudi. Utakuja Jumanne kuniambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Namshukuru Mungu kwa yote ambayo ameyafanya, maana siwezi kuyaelezea ila yeye tu ayajuaye. Ameniponya mimi pamoja na familia yangu, tumekumbana na mambo mengi, ila ni kwa uwezo wako ambapo tumefika mahali hapa. Maana waliahidi kutuua na hiyo ni mizimu yetu, familia yetu. Na pia tumefika hapa ni kwa uwezo wa Mungu. Waliahidi kutuua kuwa watamwaga damu na kila tarehe moja kuingia mwezi wa kwanza. Lakini mwaka huu tumemshukuru Mungu kwa sababu hakuna aliyefariki. Babangu mdogo baada ya kufa walivichoma, mtumishi fulani alivichoma hivyo vitu. Na namshukuru Mungu kuanzia sasa hajafa mtu yeyote yule. Nilikuwa nikiomba usiku na mchana, nikikesha, familia yangu iliamini ushirikina msaa yote. Lakini Mungu ametuponya mpaka tumefikia hapa ni kwa uwezo wake. Mambo mengi siwezi kuyaelezea ila Mungu yeye anayoyajua. Namshukuru kwa yote na pia kwa uzima. Asante.
Listen church, listen. Mwaka 2018 mimi nilipata ajali. Ajali kwenye ile MV Ukerewe. Almost kama watu 300 hivi walifariki. Lakini tulipona watu wawili na mtoto mmoja, na baadaye alifariki na tukawa tumebakia watu wawili. Kama Mungu uliwahi kuniepusha na ajali, na wakati wengine wanakufa uliniruhusu uzima wangu uwe hai. Father, I pray. Ninakuombea na wewe pia, hautakufa mwaka huu. Nasema hautakufa mwaka huu. In the name of Jesus. Father, thank you. Kwa sababu binti huyu umeweka karama ndani yake ya kukutumikia na uimbaji. Asante Yesu Kristo, na kushukuru kwa ajili ya nafasi ya kipekee ambayo Mungu unaenda kutumika na binti huyu tangu hivi leo. In the name of Jesus, Father, I pray. Asante Bwana Yesu, na kushukuru. Unampa nafasi nyingine ya kuwa pamoja naye na kutumika pamoja naye. Amen. God bless you. Mungu akubariki sana. Na naomba tafadhali mama Deborah, no, Deborah, kuwa karibu na binti unamfuatilia na ana kipawa cha uimbaji. Karibu mama, shukuru Mungu.
Mimi sio shukrani, bali ni fungu la 10 ya udhihirisho uliosema, yani tunaweka muhuri,
Amen. Hao ni fungu la 10. Okay, sawa. Na
yani ni udhihirisho wa kuweka muhuri kama ulivyosema katika neno lako.
oh, God bless you. Yesu asante kwa sababu mama huyu ni kati ya wale wamama wachache ambao wakati tunaanza Divine Embassy hakuna mtu. Yesu Kristo, ninakumbuka wakati wanakuja wengine walikuwa wanakaa nje, wanakaa juani kabisa na hakuwa na chochote, lakini Mungu ambao umetuinua kwa sehemu kutufikisha hata hapa tulipo ambapo tunakusanyika. Mungu kweli unaonekana na umedhihirisha, umeprove kuwa upo. Dhihirisha pia kwenye uchumi wake kuwa upo. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Amen. Mungu akubariki sana mama. Karibu mwanangu, karibu.
Asante. Hata na mimi pia natoa zaka.
Na unatoa zaka. Karibu.
Yesu, asante. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. In the name of Jesus, Father, I pray. Amen. Mungu akubariki sana. Ninatamka baraka kwenye malango yako ya kazi na biashara.